Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu katika meza ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kisport yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambao tunakwenda kulitazama siku hii ya leo ni mechi baina ya Singida Big Star pamoja na Simba Sports Club, ambapo mchezo utachezwa katika uwanja wa Liti pale Singida, ambapo Singida atakuwa wenyeji kuwakaribisha Simba Sports Club ambao wanakwenda kuchanga karata yao ya mchezo wa tano kuweza kuzisaka pointi tatu muhimu, lakini pande zote mbili wakiwa wanazisaka pointi hizo tatu muhimu. Fuatana nami katika uchambuzi huu makini ndani ya Steam TV. Kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanasuka misuko mbalimbali na wanapamba maharusi, wanapamba mamedsi na pia wanaweza kutoa kozi ya urembo wa muda wa miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover utaiona sheli mpya inaitwa Lupis, ambayo jirani yake kuna serikali ya mtaa wa Stopover, ambapo katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Fika hapo kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya urembo, lakini pia kama utakuwa na mtu ambaye anahitaji kujifunza masuala ya saluni, basi anakaribishwa sana Jema House of Beauty kwa huduma bora kabisa ambayo itakufanya uweze kufurahia pesa yako ambayo umeitumia kwa ajili ya kuweza kupendeza. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia kwa nambari 0656 52 70 58. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni rahisi kabisa kuweza kupata huduma hapo Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu sana Jema House of Beauty. Tuendelee na uchambuzi wa mechi yetu ya Simba pamoja na Singida Big Star ambao unataraji kuchezwa hivi punde katika uwanja wa Singida hii leo. Leo tunaenda kuangalia, je, utakuwa ni mchezo wa aina gani ambapo na tunataraji kuona mchezo utakwenda kulalia upande upi? Utakwenda kulalia kwa Simba Sports Club ambao wametoka kumvurusha askari magereza Tanzania Prison, au atakwenda kumvurusha huyu mpika mawese Singida Big Star ambaye ametoka kumfunga mkatamiwa Mtibwa Sugar na kuweza kuondoka na alama tatu. Je, nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi na kuweza kujihakikishia alama tatu katika akaunti ya pointi kuelekea katika kinyang'anyiro cha NBC Premier League? Nani ambaye atakwenda kutangaza ubingwa mwishoni mwa msimu? Fuatana nami Steven Mapunda katika uchambuzi huu ambao unaendelea hapa Steam TV. Tunakwenda kuona mechi nyingine nzuri sana katika msimu huu wa NBC Premier League, msimu wa 2023 2024. Tunakwenda kuona ni mechi nzuri sana ambayo inakwenda kuwakutanisha Singida pamoja na Simba, ambapo mara ya mwisho wameweza kukutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulifanywa kule Mkwakwani Tanga, na Simba kuweza kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty, ambapo baada ya dakika 90 kutoka sare ya kutokufungana na hatimaye kwenda kuamuliwa katika mikwaju ya penalty. Kwa kitu ambacho cha haraka haraka ambacho unaweza ukasema, mechi hii sio mechi rahisi kama vile ambavyo mtu unaweza ukadhani. Ni mechi ngumu sana kutokana na nature ya timu zote mbili na kariba ya wachezaji waliokuwepo katika timu zote mbili. Tunaona Singida wameweza kusajili na wameweza kuingiza maingizo mapya. Kuna Morris Chuku, kuna Duke Abuya, kuna kuna Molf Chekei ambao hapa tunaona kabisa kwamba kwa maingizo haya yameleta changamoto kubwa sana na mabadiliko makubwa ndani ya Singida. Lakini mbali zaidi wameweza kuwa na golikipa ambaye ana uzoefu na ligi ya Tanzania, lakini pia mwenye uzoefu wa kuweza kucheza timu zote kubwa za Tanzania, nikimaanisha Simba na Yanga, Beno Kakolanya. Lakini pia wana Gadiel Michael Kamagi, alafu pia wana Meddie Kagere. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni maingizo ambayo yanaleta challenge kwa timu yoyote ambayo inaweza kukutana nayo na Singida kwa msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo ambao ni mgumu, mchezo ambao utakwenda kuleta tafsiri ya tofauti kabisa. Kitu ambacho naweza nikawaambia Simba wawe nacho makini, ile hali ya kuweza kuruhusu kutanguliwa. Tumeona kabisa kwamba wamekuwa wakiruhusu sana kutanguliwa, na tumeona katika michezo miwili ambayo wamecheza dhidi ya Power Dynamo na pia dhidi ya Tanzania Prison wameweza kuruhusu kutanguliwa, lakini well and good Simba wanarejea na kuweza kutoka na matokeo katika eneo la kiwanja. Kwa hiyo hiyo isije ikaja kuwazoesha wanapokuja kukutana na Singida Big Star, inawezekana ikaleta madhara makubwa zaidi katika eneo la kiwanja kwa kuweza kupoteza mchezo au kuweza kupata matokeo magumu zaidi ya kugawana point. Kwa hiyo lazima wawe makini katika hilo, kwa sababu wanakutana na Singida ambao wana Malf Chekei ambaye ana uwezo wa kuweza kufungua pattern, lakini pia mwenye speed ya kuweza kuwafanya shape ya mabeki kuweza kubadilika umbo kila muda ambapo yeye anapokuwa na mpira. Lakini pia wana Duke Abuya, wana Morris Chuku, na pia pale katikati kuna Yusuf Kagoma. Hakuna asiyekuwa na wasiwasi na Yusuf Kagoma anapocheza katika eneo la ukabaji, kwa sababu mara nyingi sana anakuwa ananyima ile hali ya kuwa comfortable katika kuelekea katika eneo la mwisho la kiwanja cha kuweza kumwelekea mpinzani. Kwa hiyo katika eneo kama hilo lazima kuweze kuwa na umakini na kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza akawafanya Simba waweze kuwa salama na kuweza kufikia yale malengo. Na upande wa Simba ukiangalia wana wachezaji ambao kweli kabisa wana nia na wana malengo ya kuweza kuvaa medali za NBC msimu huu, kwa maana kwamba wamekaa kwa misimu miwili mfululizo wasivae medali ya NBC Premier League. Kwa hiyo kwa sasa wana kila sababu ya kuweza kusaka mafanikio hayo, na still kwamba bado kikosi kile ambacho kilikuwa kina shauku ya kuweza kuvaa medali na kiliweza kuvaa medali kwa miaka minne mfululizo, baadhi ya wachezaji bado wapo. Team captain John Raphael Bocco bado yupo, Mohamed Hussein Tshabalala bado yupo, na Shomari Kapombe bado yupo, ambao wanajua utamu wa kuvaa medali. Lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwa nje ya Simba, walikuwa wakishuhudia Simba ikiwa inavaa medali na kuweza kufanya makubwa katika ligi ya kimataifa. Kwa hiyo still bado wana kila nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Na pia sikumtaja Clatous Chota Chama, engine ya timu, ambaye anaamua shape ya timu inakuwaje katika eneo la kushambulia kwa wakati husika na kwa mahitaji na matumizi ya kimkakati kuelekea katika ushindi. Kwa hiyo katika hilo kiukweli kabisa inakuwa ni mechi ngumu sana kuweza kutabiri baina ya Singida pamoja na Simba pale wanapokutana, lakini hasa hasa inachagizwa na aina ya wachezaji ambao wapo katika pande zote mbili, kwa maana kwamba katika upande wa Simba na upande wa Singida unaona kabisa ni timu ambazo zinajumuisha wachezaji ambao wana kila sababu ya kuweza kuleta ushindani katika eneo la mwisho. Hapo tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na Simba kutokubali kuruhusu magoli ya mapema hasa hasa katika eneo la kiwanja. Ninaamini kabisa eneo la kiwanja cha mazoezi itakuwa kabisa Robertinho ameshazungumza pamoja na mabeki hususan Shemaroni ambaye Ameonekana akiwa slow sana pale ambapo anapokuwa hana mpira, lakini pia anapokuwa na mpira kujiamini kumezidi zaidi uwezo, na ambapo mara kadhaa ameweza kusababisha madhara kwa upande wa Simba na kuweza kuruhusu goli. Tumeona mechi ya kwanza kabisa Mateo Anthony anapata goli dhidi ya Mtibwa. Tumeona kabisa ni kujiamini kupita kiwango kwa Shemaroni, lakini pia hata mechi ya juzi ambapo wanaruhusu goli moja ambalo lilifungwa la free kick, lakini kosa lilikuwa limeanzia kwa Shemaroni kwa kucheza rafu katika eneo la hatari na hatimaye kuweza kusababisha goli ambao waliweza kutanguliwa. Kwa hiyo katika eneo kama hilo lazima waweze kuchukua tahadhari mapema ili waweze kuwa salama, lakini kama watacheza katika staili hiyo hiyo ambayo inaweza ikawaruhusu Singida Big Star kuweza kusogea katika eneo lao, basi inawezekana ikaleta hatari zaidi. Hakuna asiyefahamu kuhusiana na Bruno Fernandes, ni mzuri zaidi kwenye kupiga mipira iliyokufa, lakini pia ni mzuri kwenye kufungua maboksi ambayo yanakuwa yamefungwa katika eneo la mwisho, kwa maana kwamba leo hii tutarajie kumuona Shomari Kapombe, tumuone Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia mabeki wa katikati wakiwa makini zaidi. Lakini je, umakini wao unakwenda kulindwa na nani? Je, Fabrice Luamba Ngoma anaweza akaperform kama vile ambavyo aliweza kuperform katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison? Kwa hiyo vitu kama hivi na vitu vingine vingi ni muhimu sana kuweza kuvizingatia katika eneo la kiwanja ili kuweza kupata results nzuri zaidi ambazo zinaweza zikapelekea kuleta kitu kizuri zaidi. Hilo ndo jambo ambalo nilikuwa natamani sana siku ya leo Simba waweze kulizingatia, lakini pamoja na Singida Big Star waweze kuzingatia kuelekea katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa hivi punde. Ni ngumu sana kutabiri aina ya matokeo ambayo yanaweza katokea katika mchezo huu baina ya Simba na Singida kwa sababu ya kwanza ya nature ya timu hizi zinavyokutana. Tumeona msimu uliopita Singida alipocheza na Simba katika uwanja wa Riti waliweza kutoka sare ya goli 1-1, lakini pia Simba alitanguliwa akaweza kusawazisha, na pia tumeweza kuona Mkwakwani Tanga pia waliweza kutoka sare ya kutokufungana. Kwa hiyo ni mechi ambayo mara nyingi sana imekuwa ni ngumu sana katika kiwanja nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini tumeona wakiwa ndani ya Dar es Salaam Simba wanaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Singida, lakini nje ya Dar es Salaam umekuwa ni mchezo mgumu sana baina ya hizi timu mbili. Kwa hiyo tuone, je, ni kwa mara ya kwanza Singida anaweza akaandika historia ya kumfunga Simba toka wakutane, au Simba ataendeleza ubabe wake kwa Singida kutoka alipokuwa wamekutana kwa mara ya kwanza, kwa sababu mpaka sasa Singida hana historia ya kuweza kumfunga Simba, lakini Simba ana historia ya kuweza kumfunga Singida, lakini pia wamekutana mara mbili ambapo mchezo haukuweza kuamua nani mshindi. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani mechi ya leo itakavyokuwa, na pia ukiangalia madaraja ya timu zote mbili katika ufanisi wa uchezaji wa ndani unaona kabisa ni kwamba wanaweza wakawa wanaenda 50-50, lakini kimalengo ya timu na uzoefu wa timu katika hali ya kuelekea kwenye mbio za mwisho za ubingwa, tunaona kabisa Simba kwa asilimia karibu kuanzia 70 mpaka 90 nia yao ya dhati ni kuweza kuchukua ubingwa, lakini kwa upande wa Singida nia yao ya dhati kabisa ni kuweza kusalia ligi kuu, lakini pia kubaki katika nafasi 4 za juu ambapo inaweza zikawapa nafasi ya kuweza kushiriki kimataifa. Hiyo nafikiri ndio nia yao ya dhati kabisa. Lakini katika ile hali ya siasa za kimpira lazima kwamba na wao pia watakwambia wanahitaji ubingwa, ambapo ni kitu ambacho kinawezekana kimpira, kwa sababu kwa daraja aliyokuwa nalo Singida, kwa mistakes zote ambazo zinaweza zikatokea na mambo yote ya kimpira yanaweza yakatokea, Singida ana nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo pia naye katika kulijua hilo, kama ana kampeni hiyo, basi anatakiwa aanze kutengeneza mazingira mapema ya kuweza kupambana kabla mambo hayajakuwa magumu. Tumeona katika michezo yake minne mpaka sasa amekusanya pointi 5, wakati anayecheza naye katika michezo yake minne amekusanya pointi 12. Kwa hiyo kuna gap ya pointi 7 hapo katikati. Kwa hiyo leo tunaona wanakutana timu ambazo zina tofauti ya pointi 7. Lakini kama Singida atafanikiwa kuweza kupata matokeo, maana yake atapata pointi 8 ambayo inaweza ikamsaidia zaidi kuweza kusogea katika yale maeneo ambayo ameyazoea katika msimu uliopita kuweza kukaa, kwa sababu tunaona kabisa KMC ndo anashika nafasi ya 4 akiwa na pointi 10.
Kwa na Singida endapo akiweza kusogea kwa mchezo huu wa tano akipata pointi 8, inamaanisha kwamba atakuwa amepunguza gap la pointi 2 kwa mtu ambaye ni mpinzani amekaa kwenye nafasi yake ambayo ameizoea. Sababu kwanza kabisa tuweze kumweka Singida kurudisha ile nafasi yake ambayo alikuwa ameipata ya mwanzoni, ili tuweze kumpambania, aweze kujipambania kuingia katika nafasi ya kuweza kuwania ubingwa. Hilo ndo jambo ambalo naweza tukaligawa katika malengo ya Singida Big Star. Yote katika yote, tusubirie hali ya mchezo itakavyokuwa, lakini kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo itakuwa inawezekana wakagawana pointi moja moja, au mshindi atakayepatikana baina ya timu hizi mbili basi itakuwa ni tofauti ya goli moja. Yaani inawezekana mtu akafungwa 2-1, akafungwa 1-0, na au akafungwa 3-2. Kwa hiyo ni lazima mshindi apatikana kwa tofauti ya goli moja au mpira ukamalizika kwa sare. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV, producer kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa